Hamjambo wanafunzi, juma lililopita tuliangazia sauti mbalimbali na matamshi yake. Leo hii ningependa kwenye video hii tuangazie aina mbalimbali za mazungumzo chini ya mada yetu kusikiliza na kuongea. Tuna aina tofauti za mazungumzo ambazo ningependa tujifunze siku ya leo. Aina za mazungumzo. Tuna mazungumzo ya kawaida na mazungumzo rasmi. Mazungumzo ya kawaida. Tuna mazungumzo rasmi. Mazungumzo rasmi. Tuna mahojiano. Tuna majadiliano, mahojiano, tuna majadiliano, tuna hotuba za ghafla na zisizotayarishwa. Hizi zinaitwa impromptu speech kwa kizungu. Hotuba za ghafla, hotuba za ghafla na zisizotayarishwa, hotuba za ghafla na zisizotayarishwa. Tuna matangazo. Matangazo pia ni aina ya mazungumzo. Matangazo. Tuna maigizo. Maigizo. Pia tuna hadithi. Hadithi. Kwenye kipindi hiki ningependa nikufafanulie kila mojawapo ya aina za mazungumzo ambazo nimezitaja hapo ama ambazo nimeziandika hapo kwenye ubao. Nafikiri unaweza ukaziona vizuri pale, ama unaweza ukaona hayo mazungumzo ama aina za mazungumzo ipasavyo. Kwa hivyo ningependa tuanze na mazungumzo ya kawaida. Mazungumzo ya kawaida ni mazungumzo ambayo huhusisha watu wanaofahamiana au watu wanaojuana, kwa mfano marafiki. Utapata ya kwamba mazungumzo ya aina hii huwa yana sifa zake. Kwa mfano utapata ya kwamba kauli huwa ni fupi na kuna ile hali ya kukatiziana kauli. Kwa mfano huyu anasema hivi, mwingine anamwambia hapana, sio hivyo. Hakuna ule utaratibu. Na pia utapata ya kwamba lugha isiyo rasmi hutumika. Utapata ya kwamba kuna matumizi ya ule mchanganyiko wa lugha, kuna sheng, unapata wazungumzaji wanachanganya lugha. Sawa sawa. Pia utapata ya kwamba hakuna ule utaratibu unaofuatwa katika mazungumzo. Unajua mazungumzo ya kawaida hayana ule mpangilio au utaratibu ya kwamba wewe utazungumza kisha huyu afuate. Hapana, kuna ile hali ya kuingilia mazungumzo bila utaratibu wowote. Hizo ni sifa zake. Umuhimu wa mazungumzo ya kawaida ni kuwa mazungumzo ya aina hii hujenga uhusiano ama huboresha ule uhusiano kati ya marafiki. Pia husaidia kubadilishana kauli. Unapata ya kwamba kwa mfano nina wazo fulani, lile wazo nikiliwasilisha kwenye kikundi tunacho ama ninachozungumzia, basi ni wazo ambalo linaweza likasaidia kwa njia moja au nyingine. Utapata ya kwamba aina ya ama hii aina ya mazungumzo ya kawaida pia hujenga lugha au hukuza lugha. Kwa mfano unapata ya kwamba lugha ambayo inatumika kwenye mazungumzo ya kawaida hukuzwa pindi wazungumzaji wanapojihusisha kwenye aina hii ya mazungumzo. Kwa hivyo hizo ni sifa na umuhimu wa mazungumzo ya kawaida. Mazungumzo rasmi ni mazungumzo ambayo yana utaratibu. Mazungumzo ya aina hii hutumika afisini au mahali pa kazi ambapo kuna ule urasmi, ya ile ambayo kwa kizungu tunaita officiality, ama kuna ile official Alignment pale. Kwa hivyo utapata ya kwamba mazungumzo rasmi yana sifa zake pia. Kwa mfano utapata ya kwamba lugha inayotumika pale ni rasmi. Kwa mfano kama ni Kiswahili, natumia Kiswahili sanifu. Hatutumii sheng, hatutumii lugha ya mama. Tunatumia kama ni Kiswahili, ni Kiswahili sanifu. Kama Kiswahili ninachozungumza ama lugha ninayozungumza sahihi ni lugha rasmi, kwa sababu tupo darasani na kwenye darasa lazima mwalimu atumie lugha rasmi. Manake haya ni mazungumzo rasmi. Kuna ujumbe rasmi ambao mwalimu anapitisha. Sawa sawa. Pia mazungumzo rasmi huwa na kauli ambazo zina mpangilio ama kauli zake, kauli kwenye mazungumzo rasmi huwa na mpangilio. Hakuna ile hali ya kukatiziana kauli mara kwa mara. Sawa sawa. Kwa hivyo utapata ya kwamba mazungumzo haya huwa yana utaratibu ama kuna ule utaratibu wa mazungumzo. Na pia wazungumzaji wana ule mpangilio katika mazungumzo yao. Utapata kwamba kuna utaratibu ambao umewekwa. Nasema huyu atazungumza kisha baadaye huyu anazungumza. Alafu kuna ile hali ya kutathmini mawazo na kuweza kuyakagua kabla ya kuyakubali. Kwa hivyo utapata ya kwamba mazungumzo rasmi sio kama mazungumzo ya kawaida, kuna tofauti. Je, umuhimu wa mazungumzo rasmi ni upi? Kwanza, mazungumzo rasmi hukuza lugha inayotumika. Alafu pia mazungumzo rasmi husaidia katika kujenga au kukuza ule uhusiano. Kumbuka, huwa tunasema ya kwamba mazungumzo ndio chanzo cha utangamano. Sawa sawa. Kwa hivyo lazima kuwe na mazungumzo ili watu waweze kutangamana. Hizo ni sifa. Mahojiano. Mahojiano haswa wakati mwingi huwa ni rasmi. Utapata ya kwamba kuna mhoji na mhojiwa. Mhoji ni yule ambaye anauliza maswali. Hapa tuna mhoji na mhojiwa. Mhoji ni yule ambaye anauliza maswali, mhojiwa ni anayeulizwa maswali. Sawa sawa. Na mahojiano mengi samani huwa ni rasmi. Kwa sababu gani? Utapata ya kwamba labda umeitwa kwenye mahojiano ya kuweza kutathmini kama unaweza kupewa kazi fulani, ile ambayo kwa kizungu inaitwa interview. Pale utajipanga vizuri, utavaa rasmi, utavaa koti, utavaa labda tai vizuri, kisha unajiwasilisha pale na unajipanga na lugha ambayo utatumia, jinsi ambavyo utatumia Kiingereza, ama ni kwa mfano kama ni Kiswahili. Lakini utapata kwamba mahojiano mengi siku hizi yanafanywa kwenye lugha ya Kiingereza, kwa sababu Kiingereza tunasema ni kama ndio lugha ya ulimwengu, ama ndio lugha ambayo inatumika katika mataifa mengi ulimwenguni. Sawa sawa. Na mahojiano yana sifa zake pia na yana umuhimu wake vile vile. Kwa mfano sifa za mahojiano ni kama vile huwa kuna mhoji na mhojiwa. Sawa sawa. Mhoji huuliza maswali kisha yanajibiwa na mhojiwa. Na kwenye mahojiano mhoji hutafuta suluhu ama jibu la tatizo fulani au kisa fulani, ile ambayo labda kwa kizungu tunaweza tukaita investigation. Waona? Na mhoji hupanga maswali yake kabla ya kukutana na mhojiwa. Na kisha mahojiano hayakatizwi ghafla, lazima kuwe kuna ule utaratibu katika kuhojiana ama katika mahojiano. Umuhimu wa mahojiano ni kuwa lugha hukuzwa, uhusiano hujengwa ama hujenga uhusiano mwema kati ya mhoji na mhojiwa ama wale ambao wanahusika katika mahojiano. Kuna ule uhusiano ambao unajengwa pale.
Kisha mahojiano ni aina ya mazungumzo ambayo hutumika kutafuta suluhu ya jambo fulani ama suluhu ya tatizo fulani. Sawa sawa. Kwa hivyo hayo ni mahojiano. Majadiliano. Majadiliano ni aina ya mazungumzo ambapo watu huketi kuzungumza ili kuweza kusuluhisha tatizo fulani. Kwa mfano tuseme kuna mgogoro kati ya walimu na waajiri wake ama walimu na mwajiri wake, na walimu wamegoma, alafu wanasema na tunahitaji majadiliano. Kwa hivyo inamaanisha kwamba walimu watakutana, wale waajiri wa mwalimu watakutana na walimu, kisha waketi kwenye meza, alafu wajaribu kutafuta suluhu ya tatizo ama ya matatizo ambayo yanawakumba. Na utapata kwamba kwenye majadiliano, kila hizi ni sifa za majadiliano. Kila mtu huwasilisha wazo lake. Utapata kwamba mimi nina wazo fulani tofauti na la yule mwingine. Kwa hivyo kuna ile ama ule uhuru wa kujieleza. Sawa. Na pia lugha inayotumika kwenye majadiliano ni rasmi, haswa iwapo majadiliano ni rasmi ama majadiliano ambayo yanafanyika ni rasmi. Naelewana? Kisha majadiliano huwa na utaratibu. Ya, kuna kumpa mtu fulani ama kumpa fulani muda wa kuwasilisha wazo lake, kisha kuna kumpa mwingine labda muda wa kukinzana ama kuwasilisha wazo tofauti na ya yule mwingine, na mwishowe lazima kuwe na mwafikiano ama kuwe na lile afikiano ambalo mwishowe litaweza kufikiwa ama ule yale makubaliano mwishowe lazima kuwe kuna makubaliano. Kwa hivyo leo hii katika kipindi hiki tumejifunza mazungumzo ya kawaida, mazungumzo rasmi, majadiliano na mahojiano. Majadiliano pia yana umuhimu wake, kwa mfano kukuza lugha, hiyo ni kawaida. Pia kuweza kutatua shida fulani au tatizo fulani, hiyo ni kawaida pia. Pia kuweza kusuluhisha mgogoro ama ile hali ya kutoelewana, upate ya kwamba mkijadiliana mnakubaliana na mnaelewana. Alafu kuna kule kusonga mbele, sawa sawa. Hotuba za ghafla ama hotuba zisizotayarishwa. Hotuba ambazo hazijatayarishwa kwa kizungu zinaitwa impromptu speech. Wakati mwingine unaweza kualikwa ili kuhutubia watu kwenye mkutano na haukuwa umepewa ile notisi ama hukuwa umeambiwa ya kwamba kuna kitu kama hiki kitafanyika. Kwa hivyo unasimama pale mbele, hamjambo wenzangu, jina langu ni fulani fulani, na siku ya leo nina furaha kupata nafasi kama hii kuweza kuwazungumzia. Leo ningependa niwahimize wafanyikazi ambao tunafanya pamoja ama wafanyikazi ambao tunafanya nao kazi pamoja hapa kwenye kampuni hii kuweza kufanya hivi na hivi ili kudumisha huduma bora kwenye tunapowahudumia wateja wetu. Hivi tukifanya hivi basi tutaweza kusonga mbele na tutaweza kupata faida na tutapata wateja wengi. Kwa hivyo ile inaitwa impromptu speech kwa kizungu. Haujajitayarisha, haujapewa muda wa kujiandaa. Haya, kwenye kipindi kitakachofuata tutaangazia hotuba za ghafla na zilizotayarishwa, matangazo, maigizo na hadithi. Kisha tutaangazia sifa za kila aina ya mazungumzo ambayo yamebaki. Leo tumeangazia nne. Kwenye kipindi kijacho tutaangazia zinazosalia nne. Kwa hivyo kwa leo ni hayo tu, sina mengi. Asanteni sana.